Kwa jina naitwa Mwatima Abdalla Juma, ni mwenyekiti wa Kilimo Hai Tanzania na vile vile ni mkulima na mfanyabiashara wa kuuza mboga mboga na mazao ya kilimo hai kutokea Zanzibar. Kikao chetu cha leo hapa ni kikao mahsusi ambacho Toam, ambayo ni mwamvuli wa Kilimo Hai Tanzania, Tanzania Organic Agriculture Movement, imetaka kupanua wigo wake kwa kuwa na wanachama wake kwenye ngazi ya kanda ambao wanajishughulisha na masuala ya kilimo hai. Leo tupo kama kanda ya Mashariki na ni mkutano wetu wa mwanzo wa aina hiyo, na kuona namna gani secretariat na bodi ya kilimo hai inapata fursa ya kufanya kazi na wanachama wake kwa ukaribu zaidi. Kikao kimekwenda vizuri sana, nashukuru Mwenyezi Mungu. Uwasilishaji, majadiliano yamekwenda kwa uwazi na kila mtu ameonyesha kabisa ari na hamu ya kuona namna gani katika eneo hili wanaendeleza kilimo hai. Kwa sababu huu ni mkutano wa mwanzo wa kanda, na tulikuwa vile vile na nafasi ya kutengeneza uongozi ambao utakuwa unasimamia na kufuatilia harakati za kilimo hai katika kanda hii ya Mashariki. Nimefurahi sana, watu wamejitolea, watu wamekubali kuwa na uongozi. Tumekuwa na kiongozi mkuu wa kanda, tumekuwa na viongozi kwenye maeneo ambao wanasimamia masuala ya mafunzo, ambao watakuwa wanasimamia masuala ya masoko na pamoja na masuala ya kujulikana, advocacy na sensitization ya kupata wateja wengi na masuala ya uzalishaji. Kwa hiyo mimi kwa kweli hiki kitendo cha leo kimenipa faraja kubwa sana. Nimeona kabisa kwamba sasa hivi kama mwamvuli ndio kwanza tunaanza kazi tunatakiwa kufanya, kwa sababu sisi tunatakiwa kuzungumzia hoja za wanachama, na kwa sababu wanachama wenyewe wameshajikita, tunaamini kabisa mikutano yao watakayofanya kama kanda itachangia kwenye hoja kubwa tutakapokuwa tunapeleka kitaifa. Asanteni sana kwa wote mlokuja hapa, nashukuru sana kwa mchango wenu, na naona kabisa kwamba kweli kweli the future is organic, na huko ndiko tunakoelekea, na kwa mwendo huu tunaokwenda tunawagusa kabisa wenyewe walengwa kuelekea mbele. Shukran.
Hello, kwa jina naitwa Faraji Hassan Emili, ni katibu mkuu au katibu mtendaji wa Africa Reflections Foundation, lakini pia ni mmoja wa wakurugenzi wa Tanzpro Greens Limited. Mimi kama Faraji nimepata bahati ya kushiriki leo katika mkutano wa secretariat ulioandaliwa na Toam. Tulikuwa tunajadiliana kuhusiana na masuala ya organic products na pia ni mikakati ipi tuweze kuiweka katika kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika zoni yetu. Kama mwakilishi wa Tanspro Greens Limited na pia Africa Reflections Foundation nikimwakilisha Mama Mary Von Pool, nimepata nafasi ya kuweza kutoa maoni yangu na kushirikiana na wadau tofauti tofauti, lakini pia tumeweza kuchagua uongozi ambao utakuwa unawakilisha zoni yetu na kuhakikisha kwamba kuna activities ambazo zimefanya na Tanspro ameweza kuchaguliwa kama kiongozi katika kuhakikisha kwamba malengo yetu yanaweza kufikiwa. Hivyo basi, ni mambo gani ambayo tunayafikiria kuweza kuyafikia na kuweza kuyafikia na kuweza kufanikisha pamoja na wanazoni ya East pia. Moja ya majambo ambayo tumeyafikiria kuyafanya ni kuhakikisha kwamba tunawafikia clients wetu kwa kuprovide solutions nzuri na kuwapa product ambazo ni full organic na zinaweza kuwafikia vizuri, lakini pia kuweza kutoa elimu kwa ajili ya kuwaelimisha na kuwafanya waweze kujua ni kwa nini watumie products ambazo ni organic. Lakini pia kuhakikisha kwamba sisi kama wana cluster, sisi kama wana zone tunafanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba lile lengo letu la kuproduce products ambazo ni organic zinawafikia wale walengwa, na pia tunaweza kuisaidia serikali yetu pamoja na jamii zetu kuweza kupata chakula ambacho ni chenye afya zaidi. Hivyo basi tunawaomba wadau mbalimbali, jamii kwa ujumla waweze kutukubalia na tuweze kuwafikia kwa ukaribu zaidi, lakini pia wadau mbalimbali ambao wanahusika katika kuuza mazao tuweze kushirikiana nao na kuweza kufanya nao kazi vizuri zaidi. Sisi kama Tanspro Greens tunahakikisha kwamba products ni nzuri kwa sababu tunaanzia kwenye kilimo, tunahakikisha kwamba tuna process, tunaongeza value na tunaweza kuwafikishia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau, jamii pamoja na wale watu wote ambao wanashiriki kuweza kufanya kazi na sisi na pia kuweza kushirikiana na Toam kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe kuhusiana na organic products na kuweza kutoa products ambazo zinafaa katika jamii yetu. Shukran sana na niwatakie kila la heri.
Kwa majina ninaitwa Deusdedit Kizito Steven, Ni mkurugenzi wa kampuni inayofahamika kama MS Technologies Limited, kampuni inayoshughulika na bidhaa za kilimo hai, organic products, na hasa laini yetu ya biashara tunafanya tunachakata processing ya asali pamoja na nta, na tunasambaza asali zetu tunaziuza kwa brandi ya Lamba ambayo tunasambaza kwenye maduka na supermarket, tukiwa tunahimiza watu kutumia bidhaa ambayo ni ya kilimo hai yenye mfumo wa kilimo hai. Lakini pia tumeenda mbali kwa kuzalisha, kulima pia au kuzalisha chakula cha lishe, ya nutritious food, ambapo tumejikita zaidi kwenye kuzalisha mbegu za maharage lishe, maharage aina ya TARI 6 ambayo kwa sasa hivi ni maharage ambayo yana virutubisho vingi yakiwa na madini ya chuma pamoja na zinc ya kutosha. Kwa hiyo sisi tumejikita kwenye kuzalisha mbegu zake za maharage hayo, tukiwa tuna maana ya kuwapa wakulima na kuzigawa kwa wakulima wengi zaidi, ili maharage haya yaweze kuzalishwa zaidi na yaweze kutumika mashuleni pamoja na hospitali na kwenye mahospitali na pia kwenye familia. Tunahimiza mazao ya kilimo hai kutokana na umuhimu wa kulinda afya zetu, kuepusha maradhi mbalimbali tunayopata na pia kuhifadhi udongo. Leo tumekuwa na kikao cha kanda ya Mashariki hususan mkoa wa Dar es Salaam, ambapo tumekutana wadau mbalimbali wa kilimo hai kwa ajili ya kubadilishana mawazo, kuweka utaratibu mzuri wa kupeana habari na pia networking. Ni jambo zuri la Toam katika kuhimiza na kuendeleza kilimo hai nchini, ambapo kama tulivyosikia hivi karibuni bungeni, wabunge wanauliza kujua mustakabali wa kilimo hai na waziri kuwa amejibu kwamba atalifuatilia kuhakikisha kwamba anaweka watu wa kufuatilia kwenye wizara yake ya kilimo kuhakikisha kwamba kilimo hai kinatekelezwa kwa ufasaha hapa nchini. Watu wanahitaji mazao, kwa maana wanahitaji kula vyakula visivyokuwa na sumu. Watu wanahitaji kuona athari za mabadiliko ya tabia nchi zinapungua, ambazo nyingine tunazisababisha sisi kwa kuharibu afya ya udongo. Hivyo basi tunapofanya kilimo chetu hiki cha mbegu za maharage, tunahakikisha kwamba pia uhifadhi wa ardhi tunaupa kipaumbele na ni muhimu sana. Nawaalika Watanzania wote tuliangalie hili swala la kilimo hai kama swala ambalo litaweza kutusaidia kuepuka na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Tuliangalie pia kama swala la uchumi kwamba litaweza kutuletea kipato zaidi kutokana na mwelekeo wa sasa hivi wa dunia kuelekea kwenye kujali afya zao. Tuliangalie pia kwenye kama ni sehemu ya kupunguza matumizi ya gharama za matibabu kutokana na maradhi mbalimbali tunayoyapata kwa kutumia vyakula ambavyo vingi vimetunzwa, vimelimwa, vimetunzwa, kwa katika mfumo ambao unahamasisha matumizi ya madawa mengi ambayo mengi hatuyajui. Kwa hiyo ningewaomba wote tushirikiane, tujiunge katika kilimo hai, tuiendeleze nchi yetu, tuilinde nchi yetu Tanzania, na pia tulinde afya zetu. Asanteni sana.